Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Nina ombi moja peke yake. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali piga subscription, bonyeza kengele. Hiyo ndiyo njia moja ya kuweza kusapoti hichi kituo. Vile vile kanda hii ikikufurahisha mpenzi mtazamaji, na ukiona ujumbe ambao huko hapa unaweza kasaidia wananchi waweze kujua taarifa ambazo zinaendelea, tafadhali sambaza kuelekea kwa vikundi vingi ambavyo upo. Watazamaji, wacha niweze kuambia hivi, siku yako ya kiyama ikifika imefika, haiwezi ikarukika. Siku yako ya kufunguliwa kesi ikifika, hakuna njia ambayo unaweza ukajificha. There is no way you can hide unless ufariki, hiyo kesi itaisha. Lakini as long as upo uhai, kesi utafunguliwa. Siku ya Mama Samia Suluhu kufunguliwa kesi katika mahakama ya jinai ya kutetea haki za kibinadamu ambayo ipo Uholanzi, Netherlands, imefika, na hakuna siku, hakuna saa ambayo hiyo hatua ya kumchukua Samia Suluhu upande wa Hague itakwepeka. Hakuna jinsi ambavyo Suluhu atakwepa huu mtego. Juzi niliweza kuwaeleza kwamba International Criminal Court, kulingana na taarifa ambazo nilikuwa nazo, ICC imeanza kumulika yale mauaji ya kimbari ambayo yalitendeka Tanzania. Watu zaidi ya 3,000 waliuawa. Kumbuka hao ni watu wengi sana bana. Kumbuka, wacha niwakumbushe kidogo. Nchini Kenya watu 1,200 waliuawa katika uchaguzi wa mwaka 2007. Ruto rais wa sasa hivi na rais mstaafu Uhuru Kenyatta na wengine walichukuliwa Hague wakafunguliwa mashtaka ya mauaji. Sembuze Samia mwenye ameweza kuua watu zaidi ya 3,000 Tanzania. Sasa ICC ikaanzisha uchunguzi Tanzania kuhusiana na mauaji ambayo yalitendeka pale. Hawawezi wakafungulia Mama Samia Suluhu kesi kama hawana evidence. Sasa jana Ijumaa tarehe 7 Novemba mwaka 2025, mahakama ya jinai ICC, International Criminal Court, ikawatuma wajumbe wake watano kuelekea Tanzania kuanzisha uchunguzi rasmi, ambapo wakipata miili na waweze kuikagua wapate kwamba ni ukweli ipo na tundu na mashimo ya risasi kuchinjwa, Mama Samia atafunguliwa kesi. Upende usipende. Cha kushangaza, hiyo timu ya ICC, nisikilize kwa makini, hiyo timu ya ICC, utawala wa Mama Samia ulijua fika kwamba ICC inakuja Tanzania, na walikuwa na ujumbe watakuja, watafika Tanzania saa ngapi. Sasa hawa wajumbe wa ICC walipofika katika uwanja wa Julius Nyerere, walirudishwa kuelekea Netherlands nyumbani kwao, walirudishwa Uholanzi. Hata hawakuruhusiwa kuweza kuingia Tanzania waanzishe lile zoezi ambalo liliwapeleka pale la uchunguzi. Samia amekuwa dikteta mpaka kimataifa, lakini hadhari zake watu ambao wataumia ni Watanzania. Nitawaelezea hadhari ambazo zitatokea Baada ya utawala wa Mama Samia kuwafukuza wajumbe wa ICC ambao walikuwa wameenda kufanya uchunguzi. Jinsi ambavyo unaona hapo, kituo hichi kikaripoti hivi: News updates. The ICC advanced team of 3 prosecutors, majaji watatu, ukipenda waendesha mashtaka watatu, pamoja or plus 2 forensic experts were denied entry visas at Julius Nyerere Airport last night on Friday at night, date 7th of November 2025. Their luggage was offloaded and they were put on the next KQ flight back to Hague. Nasikia? Yani timu ya uchunguzi ya ICC ambayo ilikuwa na watu, timu ambayo ilikuwa na watu watano, waendesha mashtaka watatu, majaji na wawili ambao ni experts wa kufanya uchunguzi, kuangalia huu mwili wa huyu binadamu. Je, hili tundu ni la risasi? Hili tundu ni la kunyongwa? Alafu wanaandika ripoti. Walinyimwa nafasi kuingia Tanzania katika uwanja wa Julius Nyerere usiku wa Ijumaa tarehe 7 Novemba mwaka 2025. Na badala yake waliwekwa kwa ndege ya KQ Kenya Airways ambayo ilikuwa inatoka Tanzania kurudi Netherlands, wakarudishwa, wakafukuzwa. Samia hataki uchunguzi wa kimbari Tanzania kwa sababu anajua miili ipo, ushahidi upo, na endapo ile timu ambayo ilikuwa imetumwa itapata ushahidi, yeye kwisha. Hague angefunguliwa mashtaka ya mauaji ya kimbari, ya ukiukaji wa haki za kibinadamu na atafungwa jela. Kwa hivyo akaweza kuwafukuza hii timu ya wachunguzi. Unajua, anaweza akajifurahisha, lakini hadhari zitapata Tanzania na yeye mwenyewe. Sasa acha nikuulize mpenzi mtazamaji, unajua mashirika mbalimbali ya kutetea haki za kibinadamu na hata wa Tanzania, hata mimi mwenyewe niliandika barua kuelekea ICC kuhusiana na mauaji ya kimbari Tanzania. Hata nyinyi niliweza kuwawekea linki hapa, wengine wenu mkajaza kesi kuelekea ICC. Matunda ndiyo hayo, walikuja wakafukuzwa. Lakini Samia sija kafikiri kwamba ameshinda hivyo kwa kuweza kuwafukuza. Wanaweza sasa wakasindikizwa na wanajeshi wa Marekani kuja Tanzania na hakuna kitu ambacho watafanya. Wanaweza wakasindikizwa kuja kufanya uchunguzi. Kitu ambacho kilifanya Mama Samia Suluhu akawanyima nafasi ya kuingia ni kwa sababu anajua bado miili ipo kwenye mochari mbalimbali. Hiyo miili ni ushahidi tosha wa kumfunga yeye. Ndio maana hakupeana nafasi. Maybe atakuja kupeana nafasi baadaye, baada ya hii miili kuzikwa, na hivyo basi hapata kuwa na ushahidi wa kutosha kuwafungulia kesi. Lakini wapenzi watazamaji, hatari ni nyingi. Hatari ya kwanza ambazo zitafuata Tanzania baada ya Mama Samia Suluhu kuchukua kitendo cha kuwafungia nje wajumbe wa ICC wasifanye uchunguzi Tanzania ni kwamba taifa la Tanzania litapigwa marufuku kufanya biashara na mataifa haya ya Western countries. Hawa wazungu, unajua wazungu wanachukia watu ambao ni black people like me. Kwa sababu hawa waendesha mashtaka prosecutors Na hawa wachunguzi, expert wa kuchunguza, walikuwa wanaenda kufanya kazi zao. Kwa sababu walizuiliwa, Tanzania inaweza ikazuiliwa isije kafanya biashara na mataifa ya Western countries, haya wazungu, Marekani, United Kingdom. In short, Tanzania huende ikafungiwa isije ikafanya biashara. Kwa nini? Ripoti zitaandikwa kwamba Tanzania ni nchi ya kuua wananchi. Kwa hivyo hakuna haja muendelee kufanya biashara na wao mpaka ile siku ambayo Samia atakubali uchunguzi uweze kuendeshwa pale. Mataifa mengi yameweza kufanyiwa what we call economic sanction. Yanapigwa marufuku kabisa kutofanya biashara na mataifa mengine. Mnajua rais wa Marekani sasa hivi mwenye anaitwa Donald Trump hataki mchezo. Yule anaweza akasimama na akupiga marufuku. Hakuna kufanya biashara na United States of America. Marais wengine watafuata huo mkondo. Kwa sababu gani? Mbona mnafukuza wananchi wengine? Hawakukuwa na hatia. Mbona mnafukuza kikosi cha kwenda kufanya kazi cha ICC? Hawakukuwa na makosa. Wale wajumbe walitumwa kwenda kufanya kazi zao. Namba 2, Samia Suluhu huenda akapigwa marufuku kabisa, asikanyage Marekani, asikanyage United Kingdom, asikanyage Netherlands, asikanyage kwa haya mataifa makubwa makubwa. Atakuwa amewekewa marufuku kwamba yeye ni muuaji, sanction kwamba yeye ni muuaji. Kwa hivyo kama yeye ni muuaji, hakuna haja ya kuweza kutangamana na wananchi. Kama yeye ni muuaji, hakuna haja ya kutangamana na wananchi, anaweza akasababisha maafa mahali popote. Kwa hivyo atawekewa wanted, akionekana mahali popote anaweza akakamatwa, kitu ambacho kitaathiri utendakazi wa Samia, kwa sababu marais wengi ili kuweza kufanya kazi lazima waweze kutoka kwenye nchi zao waende nchi zingine, waende kutafuta maybe mikopo, kazi, vitu vingi, makampuni ya uwekezaji. Endapo Samia Suluhu atawekewa vikwazo vya usafiri, wale watu ambao wataathirika ni Watanzania, kwa sababu hakuna kazi ambayo itafanyika bila ya rais kusafiri, bila ya rais kuweza kufika kwenye mazungumzo ya nchi nje, ama kwa hizi nchi kubwa kubwa kuweza kuomba misaada, kuweza kuwaeleza ubora wa mataifa yao, kuwavutia watalii wakuje katika mataifa yao. Haya mataifa ya Afrika yanategemea sana watalii, yanategemea misaada kutoka rubaa za kimataifa. Hiyo misaada inaweza ikafungwa kwa sababu hakuna haja mashirika yaweze kutoa misaada kuelekea Tanzania, mahala ambapo mauaji ya kimbari kwa wananchi yapo. Mnakumbuka zile athari ambazo ziliweza kupata Rwanda kipindi kimoja, ndizo huenda zikapata taifa la Tanzania. Lakini wacha nikuulize, Samia Suluhu kama anajijua hakutekeleza uozo wowote wa kuwaua Watanzania, kama hakutekeleza uozo wowote wa kuwaua Watanzania, mbona awanyime nafasi ya kuingia Tanzania wajumbe wa mahakama ya ICC ambao walikwenda kufanya uchunguzi kuhusiana na vifo, maafa na mauaji ya kimbari Tanzania? Kama anajua hakukosea, kama anajua yeye ni mweupe kama pamba. Uthibitisho wa kwanza kwamba yeye aliweza kutekeleza jambo la mauaji ni kuweza kuwazuia hawa wajumbe wa ICC wasikanyagishe guu lao Tanzania, waanzishe uchunguzi. Maybe atakuja kuwaruhusu baadaye, baada ya kuweza kuwazika wapendwa zetu kwenye makaburi ambayo hayajulikani, kwa sababu kuna ripoti kwamba wapendwa zetu watazikwa kwenye makaburi ya pamoja ili kuficha ushahidi. Anyway, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Mimi ni Bwana Ezra, nitafurahia sana endapo utaendelea kujiunga, utaendelea kupiga subscribe kwa hichi kituo, alafu utaendelea kushare content hizi kuelekea kwa grupu 1 2 3. Asanteni sana.